Yes. Wewe David. Achana nao wewe twende.
Ah, we mbona unasema pesa mingi hivyo man?
Twende, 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 twende.
Sasa bro, anaitisha 700 man.
Twende, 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 wachana wao.
Nimpatie.
Wachana wewe, twende.
Au jamaa ananibeba aje man? Si alikuwa ametuambia tusubiri subiri.
Twende, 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 twende. Twende. Usishindanie na hiyo, sasa ukishindania na hiyo, kuja.
Acha aende. Sasa mbona ako hivyo?
Hapana, wachana yeye. Kuna mambo ingine ukishindania nayo utakuja kuumia tu hapa bure.
Mbona sasa ananipea 300 bro, na mimi tumesikizana na yeye 200 200.
Unajua kuna pale kwingine Devi mtu anaangalianga uko kilomita ngapi kutoka kwenyu na hawa watu wakujui, na unaona ile mambo inashinda ikitufuata. Sasa tunaweza anza vita hapa ya shilingi hizo mamia ziko juu, tujipate tena tumepoteza time.
Acha ni vile tutarudi na nini?
Eh?
Tutarudi na nini Mr. Doro? Na unajua hiyo ndio ilikuwa fair. Sasa 300
Unajua afadhali tutabike kurudi tukibagain hizo matatu kurudi hivyo, lakini kupigana ama kuanza kubishana hapa tutapata tumeanza mambo ingine na ile ingine hatujamaliza. Eh? Alafu mtu anataka kuangalia mpaka urefu wa kilomita uko mbali mpaka wapi kwenyu. Hapa hakuna mtu anakujua. Unampigia simu?
ndio nataka nimpigie.
Eh?
Si ni ofisa ametuita huku man. Acha nimuulize ako wapi.
Usimame hapa kwa kivuli kidogo uache kusweat.
Si hapa ndo tumeambiwa kunaitwa sijui Muthithi.
Eh, usimame hapa hakuna jua ndio uache kusweat. Najua hizo madawa bado naona.
Hello officer.
Yes.
Nimefika Meru na ile place umeniambia inaitwa Muthithi nimefika.
Oh, umefika?
Eh.
Hata kuja kidogo kwa hii barabara ya lami, panda panda juu, niko kuna mahali utanipata.
Eh.
Uko na hapo?
Unaitwaje?
Hii barabara ya nini, hii barabara ya kwenda Mitunguu, kuna barabara hapa hii ya kwenda Mitunguu, hii lami, kuja tu kwa hiyo lami lami direct.
Oh, sawa sawa.
Uko karibu na lami?
Eh, niko kwa rami, nimewekwa tu hapa na matatu saa hii.
Oh, sawa, panda panda, niko mahali pengine hapa karibu na station fulani hapa.
Station ya?
Kwa mafuta. Niko hapo mahali karibu na mafuta.
Oh, mafuta. Oh.
Yes.
Oh, sawa sawa.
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 Nasema ako kwa pahali na station ya mafuta. Sijui Mr. Doro, watu wa matatu wanakuanga na madharau sana bwana.
Industry ya matatu lazima ikuwe na watu wa aina hiyo.
Sasa tulikuwa tumesikizana naye 200, ameanza kusema ati 400 400. Na akanikata akanipea 300.
Kwani tumekalia viti ngapi?
Mbona sasa ameruka?
Eh?
Na nilikuwa hata nilikuwa nimepigia fani moja anitumie hiyo dhao tupate ya fare man. Sasa 300 tutarudi na nini?
Hakutakosekana njia.
Ama tutapata gari wallahi kai. Alafu simu yangu inazima.
Eh?
Kwa hii side. Hiyo unaweza gongwa na gari. Ama ofisa amepata gari.
Hmm?
Ndio inaweza kuwa amepata hiyo gari. Si ndio?
Acha atatuambia. Ni hata ile kitu naogopa.
Ndio ule, ndio ule.
Eh.
Si hii ndio petrol station.
Kina yeye asiwe corrupt kama mwingine wala wengine. Unajua kuna pahali kwingine unaonanga mimi nikitumia kifua sikupenda.
Basi tunaomba.
Unaona vile ni watu walionanga kama mimi nakuanga kifu nini?
Director, hebu kuja kaba kuniko place ya wenyewe.
Unaona ile usumbufu nilianza nao na maofisa pale zamani tukianzana. Ndio ilifanya na hiyo na bado mbele ya hiyo siku nilikuwa nimedina wao, wengine wanapata wanakusumbua mpaka unaamua kuwa tu very rough.
Hata ndio inafanya uendeshe nduthi.
Eh?
Ndio inafanya ukuwe na nduthi saa hii.
Maji ngaa sasa hii ni saa hii ni tunaendesha nduthi hapa sasa nduthi ndio hiyo sasa tena unaona hata ni kama hata sijui hiyo pesa itatoka wapi.
Mashida after mashida. Lakini don't worry.
Hiyo kitu yao unaonanga wakiwa corrupt inafanyanga one mimi nikisuluhisha mambo kwa kifua.
Officer. Ulifika huku mapema bwana.
Ah, nilifika mapema.
Eh.
Salama sana.
Salama salama.
Salama sana.
Yes.
Although kuna jamaa ametugonga sana pale bwana. Kutoka huko Mwea kufika huko anasema sijui mia nne nne. Alikuwa ametuambia 200. Kwani inakuanga ngapi?
Huku ni mbali. Huku ni mbali nafikiri.
Ama hakuwa amesikia vizuri Devi.
Huku ni mbali. Si unaona ni safari mbali?
Ni mbali. Mbali.
Huku ni mbali.
Yes.
Fika mapema.
Okay. Acha niweke hiyo hapa.
Yes, otherwise habari ya masiku.
Tuko best.
Tangu wakati tulikuwa na wewe ulikuwa mgonjwa, mwili mnasikiaje saa hizi?
Ah.
Nasukuma?
Oh.
Tulikuwa na wewe mkubwa asubuhi.
Tulikuwa na wewe asubuhi.
Ni asubuhi si.
Si siku ingine.
Oh, ni siku ingine.
Unadili na mambo mingi mpaka unaona ni kama siku ingine.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Otherwise mko salama?
Yeah.
Tumekuja kwa sababu uliniambia nifike. Although nimeona hii place mtu hawezi potea juu wakati tumefika pale kuambia huyo hata conductor akasema anajua hii place.
Kwa hii barabara hapo inajulikana hapo.
Naitwa Muthithi.
Mti inajulikana. Hiyo ni mzuri.
Ni kutembea ama tunaweza simama kidogo kwanza tukue na updated, eh?
Sawa, sasa venye iko, acha tusimame hapa. Si nilikuwa nimewambia kwamba within 2 days nitakuwa nimefanya investigation, huh?
Hata haijaisha.
Haijaishi.
So nimepata
Ni hours.
Hiyo hata ni masaa.
Enyewe Mwea police station ni nini mko chonjo sana.
nimepata location mahali suspect ako, na sasa ndio nataka tuende.
Aya, ushapata location.
Nienda, nishapata location.
Hiyo masaa. Kutoka asubuhi yani umetafuta.
Kutoka saa 5 na saa hii ni saa 10.
Si nilikuwa nimekuambia nitapata location.
Eh.
Nilikuwa nishapata location.
Ushapata location tayari?
Thank you so much, man. Thank you, officer. I love this.
Karibu, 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 karibu.
Yeah.
So tuendeni
Uh-huh.
Sasa umepata location ya hiyo namba ya Airtel yenye ilinitumia hizo videos.
mahali yako. Kuna yes, hiyo namba ya Airtel yenye nilikutumia video, kuna point fulani inashika suspect hapo.
Okay.
So nataka tuende hapo, najua nitaenda ku search hiyo area na believe hapo ndio mahali yako sasa.
Okay.
Anapatikana hapo sasa.
Ah, thank you so much.
Thank you, thank you. Thank you.
Thank you. You can go.
So itakuwa sawa tukiende, si mbali, tunaweza walk tu, tunaweza
Ni mbali na hapa.
Okay. Na sasa nikuulize, uko na reinforcement ama ukiwa hivi tu uko sawa?
walk. Tuko wawili, kuna reinforcement, kuna jamaa ako, lakini tuko wawili, ofisa
Eh. Okay.
Ule ako mbele ama?
mwingine ako pale mbele,
Uh-huh.
Oh.
tuko na yeye.
Okay.
Na nikaona ule jamaa anakaa karao.
Huyo tuko na yeye, huyo tuko na yeye.
Si umemwona venye ametuangalia pale tukishuka pale.
Eh. Kweli.
Yes.
Huyo tuko na yeye.
That's great.
Yes.
Hawa watu man.
Huh?
Lakini umefanya vizuri sana.
Ni vizuri kwa sababu sasa unajua sasa hii Kenya is a law abiding country, so ukiona wakora kama yao tunajua kudeal na wao. Tunajua kudeal na wao na ni vizuri sasa at least sasa gari zenu itapatikana, atatuelekeza mahali gari iko, atatuonyesha mahali gari
Okay.
Yes.
Gari.
waliuza.
That's great. Sisi tulienda sasa tulikuwa tumejiekelea hapo, nikaambia Mr. Dora unapiga simu hiyo, ukaniambia niharakishe.
Yes.
Thank you so much, man.
So naona huko ni mbali, inabidi sasa hata sisi tarudi saa zingine chini. So ilikuwa nataka mkuje bila kupoteza time, eh? Ndio tumalize hii kesi yenu haraka. Niko na cases mingi, so nataka kumaliza hii niingie kwa ingine. Hata kuna wakati kuna town nyingine hapa inaitwa Marimanti, tulishika suspect mwingine hapo, ingawa hiyo yake ilikuwa tofauti kiasi, but bado huku Meru.
Bado huku Meru. Okay.
Bado huku Meru kuna suspect tulikujia.
So hata makarao wa huku wako updated.
Tuna link up na wao, so tunaona kwa update wanajua. Obviously lazima ukikuja you have to report first, eh? Kwamba kuna suspect unachukua bado.
Unaona venye jaba huwa ina grow huku, mister. Si unaona venye huko ni mingi.
Ya, huku ni mingi.
Eh?
Eh.
Eh?
Miraa.
Miraa, miraa ndio ile.
Huku utasikia wanapanda hiyo
Chambe angekuwa hapa ni kuvuna tu.
Eh. Chambe angekuwa hapa ni kuingia tu kwa shamba.
Kuvuna.
Lakini huku mvua hakuna, kuna jua kali. Inaonekana kuna jua kali.
We. So jamaa kwa huku.
Hai, karibu distance around 100 meters tutakuwa tumefika. 100 meters tutakuwa tumefika hiyo location.
Hello. Yeah, ni Dave. Yes. Yes. Naweza kupigia after this nikueleze tafadhali? Juu niko kwa kamera. Okay, nitakupigia. That's great. We, mtu anasweti bila gari.
Safari.
Hiyo sijazoea.
Unajua ukizoea gari sana, kutembea wakati mwingine unasikianga uchovu, lakini inasaidia kumwaga mwaga mafuta, una sweat sweat.
Ni kweli. Hiyo nao ni ukweli.
Unajua hata kukaa kwa gari sana kwa miaka mingi, ukisafiri na gari hata distance fupi fupi, kuna wakati utahitaji kutoka hapa mpaka pale, kila saa unaitisha pikipiki, unaitisha taxi.
Gari utapata. Sasa Dave, gari utapata.
Eh?
Gari utapata, I can assure you.
Gari nitapata. Thank you so much, man. I'm hoping for the best. Nimeangalia kwa simu eh?
Location ninajua location.
Na mtu anaweza ona. Hata mimi nijione kama ni kama ile yangu.
Tuko karibu kufika.
Ile tracking.
Tuko karibu kufika.
Eh.
Tuko karibu kufika. Tuko karibu kufika tu.
Oh, ndio hiyo.
Ndio hiyo. Hapa ni few minutes, few miles away.
Kweli.
Pitieni hapa. Tupitieni hapa, pitieni. Tupitieni hapa kando. Hivyo.
Pitia hapa ndani.
Ya hapa ndani hivi.
Director, hata unaweza enda ile side.
Huh?
Sisi tunaweza pita hivi. Akinaomba hiyo gari nipate man.
Utapata. Hata ni vizuri mlitibiwa at least mkasikia vizuri eh? Cases kama hizo zinakuanga dangerous eh? Unapata mtu anapoteza maisha yake.
Ni kweli.
Sasa we are almost there. Tuko karibu kufika.
Oh, tuko karibu.
Tuko karibu kufika.
We, kai. God bless us.
Picha yake umesema hii ndio picha yake?
Picha. Naweza kuonyesha ikiwa video.
Yeah, sawa.
Nisimame. Ndio huyo.
Ndio picha yake.
Hapa alikuwa kwa club.
Mm.
Anacheza na mimi.
Okay, sawa. It's okay.
Si kabaya hivyo.
Sawa. Sawa. So sijui kama nyinyi si mnamjua kwa sura pia mtampata.
Yeah, tunamjua.
So ni sawa sababu location yenyewe ni hii area. So mimi nitaanza kunini? Nitaanza kuingia, labda nyinyi mtafute mlango ingine mtaingia nayo, alafu angalau niweze kunini ama mtaningoja.
Inasema ako huko.
Eh, inasema kwa area hii. Inasema kwa area hii hapa si kuna hii club eh? Inasema iko area hii.
Okay.
So sijui kama mtaningojea ama mtania ama mtaingia sababu nyinyi pia mnamjua. Sasa mnasema mliumizwa. Lakini sasa unajua hapa mimi tutafanya kazi yangu, nataka kushika yeye. Alafu nikishika yeye tutafuata sheria sasa. Ndio nitaenda kuinvestigate ndio niambie kule gari iko na mambo kama hiyo.
Okay. Jua hata nimechanganyikiwa. So inasema ako huko.
Yeah, kuku.
Okay. Sasa mama hapo. We, akajua. So umesema mkubwa ako huku ndani.
Yeah, ako huku. Location inaonyesha hapa ndio yako area hii. So sijui ni exact point lakini location ni area hii. So itabidi nianze kutafuta yeye.
Okay. So tunaweza fanya nini? Si ni hiyo namba ya huyo mtu mwenye alituma hizo video?
Yes, ni hiyo namba.
Sasa nikuulize kwa mfano vile unasema kwa hapa hivi, si kulingana na experience ya kazi yako ofisa yenye tumekupatia sasa utusaidie, si unajua kudetect kama mtu ako na silaha kama bunduki?
Yes. Yes. Yeah.
Tunajua sasa sisi tuko vile tu, sasa wewe ndiye nguvu yetu, matarajio yetu.
Yes. Yes.
Ukiangalia hivi ama kulingana na vile unajua sasa mnakuanga na maujuzi zingine sisi hamtuelezangi, unaweza jua kama kuna bunduki ama nini, tusije kuingia hapo tena tujeruhiwe.
Yeah. Sasa once nimepata the suspect, will disarm him. Kama akona weapon tutamdisarm. Tukisha disarm because hata natarajia hiyo kazi yote ni mimi tutamaliza. Nyinyi kama mtanini mtawacha tufanye kazi zetu. So kama akona weapon msione wasiwasi. We will disarm him.
Sasa my request is mimi sikwangi kwa forces kwa kusema kweli, lakini ningekuomba tu in case uende upate ako na silaha na anaweza kuwa maybe akitaka kutujeruhi ama kufanyia kitu nini, unaweza niruhusu maybe kukabiliana na yeye asitujeruhi. Unajua, okay, I'm good na hiyo.
Well, hiyo in case kama kuna atakuwa violence. Unaona kuna venye anaweza kuwa hayuko violence. Lakini obvious wengi tunajuanga wanakuanga wengi tunajua wanakuanga watu violence, eh?
Na tumekaa hapa mkubwa, si tuone.
So in case kama ataleta violence na wewe mwenyewe unajiamini, kuna venye unaweza jaribu kutusaidia.
Okay, mimi najiamini kwa okay, nikiwa na kuangalia hivi in case uende kutoa kisu ama iko kwa mikono, najua vile nitadili nayo.
Yes.
Ama kwa mfano before kama uko na ile kama pistol, before ufike hapo na uweze kutrigger ufanye, okay, I know how to do it a bit.
Yes.
So ningependa kama maybe as to attack, kama unaweza niruhusu ama nisi nitafanye kuinterfere, uniambie.
Well, ukiona kama kuna any threat because I suspect hata mahali yako kuna watu na ndio asiharm watu wengine, asikuwe harmful kwa watu wengine, unaweza ingilia ukiona ako na violence.
Yeah. So umeniruhusu in case afanye kitu.
Nimekuruhusu in case haifanyi kitu, nimekuruhusu.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Lakini kama ako ametulia, kama ako calm itabidi nifanye tu kazi pekee yangu sababu nitakuwa nitashika
Kama kwa kama ni sawa.
Kwa hata mkubwa kama tunaweza mshika na aletwe hapa.
Okay, thank you.
Hapa ataongea kila kitu.
Lakini unajua sasa nyinyi bado, kwa sababu mimi nitafanya kazi yangu, hakuna mahali mtaingilia ama mkumpiga kwa sababu hata pia hiyo ni kazi yangu.
Mtaingilia kazi yako.
Unaona mkimjeruhi sasa hii itakuwa imeleta problem tena.
Yeah.
So itakuwa na kesi ingine, mtakuwa
Itakuwa na kesi.
Yeah.
na kesi mkimpiga.
Yeah.
So kama atakuwa violence, mko na right ya kusaidia ofisa kumshika, lakini hamna right ya kumpiga ama kumjeruhi, sababu hii itakuwa ni kesi ingine.
Okay. Thank you.
Yes.
True, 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 true.
So hii itakuwa hivyo.
Okay.
So kama I think iko location hivi, mimi nitaenda na hivi.
Utaenda hivi.
Hapa naona kuna exit.
Mimi nitaenda na hivi. Kuna exit.
Naona kuna exit ya mabati mtu anaweza ruka ama ingilie.
Ah.
Kumefungwa.
Oh, hakuna entrance hapo. Imaanisha hapa hakuna entrance. Sidhani kama anaweza ruka pande hiyo. Itabidi niende na pande ya mbele.
David, unaona hii njia hii? Unaona hii njia imeingia hivi?
Hiyo ni shimo.
Yaani unaona pahali pa kujificha hapo?
Hiyo ni shimo hiyo.
Unaona ni kama kinjia ya kujificha, ni kama nini?
Eh, hiyo ni shimo.
Ni kama hapa ndio wanajifichanga wakitoroka. Basi sidhani kama hapa anaweza ruka.
So ni kama pahali wanaingia hivi wanatokea.
Sasa itabidi nitaenda na mbele, nyinyi mtanifuata. Mtanifuata nyuma.
Thank you so much. Director, weka hidden camera. Weka hidden camera, director. Weka hidden camera.
Sawa, kujeni angalia.
Tumekoganga leo.